Diamond Platnumz katika moja kati ya posti yake ya siku ya leo amepakia posti nyingi sana katika page yake ya Instagram, lakini ameweza kutuandikia ujumbe ama caption baada ya kuweza kupakia picha yake ikimpa muonekano mpya, ambapo ameweza kujaji kitofauti tofauti. Sasa Diamond Platnumz akaamua kuandikia Forbes moja kati ya ujumbe mzito sana. Kama tunavyofahamu, wiki iliyopita Forbes waliweza kutoa takwimu za moja kati ya mastaa ambao ni matajiri duniani kwa upande wa Afrika. Sasa Diamond Platnumz aliingizwa kwenye listi, lakini listi yake ilikuwa kwenye namba 20 na unaona kwa kwenye zile top 10 Diamond Platnumz hakuwepo kabisa kwenye listi ya matajiri ambao wanaongoza kwa bara la Afrika. So Diamond Platnumz amekuja na ujumbe mzito sana na ameweza kuandikia Forbes ujumbe huo, na mimi sina budi kusogezea huo ujumbe nikueleze ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz ameona isiwe kesi alafu asikubali tu hichi kitu kiunyonge unyonge, kwa sababu maswali yalikuwa mengi kwenye page za kijamii. Tuliona Instagram, Facebook, Twitter, bana watu waliwaka kweli wakauliza vipi inakuwaje Diamond Platnumz kuanzia uvaaji wake, vitu vya thamani ambavyo anatupia kwenye mwili wake, lakini umiliki wa vitu vingi kama ilivyokuwa ni moja kati ya mmiliki wa media kubwa tu tunaizungumzia Wasafi, lakini pia jinsi ambavyo ana ubalozi na makampuni mbalimbali makubwa, na tumeona pia ameweza kusaini mkataba na Waina Music Group. Star wa muziki nchini Diamond Platnumz amefanikiwa kusaini mkataba na kampuni ya kimataifa Waina Music Group, na akithibitisha taarifa hii kwenye ukurasa wake wa Instagram, star huyo ameweza kushare baadhi ya picha zikimuonyesha akisaini mkataba huo na kusindikiza ujumbe huu: yes, it's official now. Waina Music South Africa plus Diamond Platnumz. Akaweka vimoji vya muziki akasema at Waina Music, kwamba hata albamu yake na pesa zote ambazo zitakuwa zinaingia basi kwenye albamu yake zitasimamiwa na Waina Music Group. Waina Music pia ni moja kati ya kampuni ambayo inajihusisha sana katika Apple Music, lakini pia tunafahamu kabisa kwamba Diamond atakuwa ni moja kati ya msanii ambaye anaungana na mastaa wengi sana duniani waliosaini mkataba na Waina Music Group kama vile Ed Sheeran, kuna Coldplay, kuna Burna Boy, kuna David Guetta, kuna J Balvin, kuna Jason Derulo. Sasa kwa vile ambavyo tumeona Diamond Platnumz anazidi kukuza uchumi wake, lakini pia kukuza mziki wake. Sasa ujumbe ambao ameweza kuandika kwa Forbes baada ya kuweza kutoa zile ripoti, kutoa data kamili na moja kati ya takwimu ambao walifanya, na mimi nikakusogezea huo ujumbe, nikakusogezea hiyo story kindakindaki imekuwaje, watu wakauliza vipi, mbona Diamond hayuko kwenye listi, na utajiri wake ulitolewa kwamba ana umiliki wa dola milioni 5.1 za Kimarekani, ndio utajiri anaopata kwa mwaka 2020 2021. Sasa watu wakawa wanajiuliza vipi inakuwaje Diamond Platnumz, si tunafahamu ni msanii mkubwa, inakuwaje kitu? Sasa ujumbe ambao ameuandika Diamond Platnumz kwa Forbes amesema next time Google me to know what I'm really worth of. Afa akasema before putting me in your stupid richest African musician list. Ndivyo ambavyo amemwambia Forbes kwamba next time wakiwa wanataka kutoa listi ama kuweza kuweka basi listi na takwimu za wasanii matajiri kwa Afrika, wahakikishe kabisa kwamba wanamgugo, yani wanamsoma, wamjue zaidi ili waweze kufahamu wanamwandikaje, wanamweka kwenye listi iliyokaje. Na hii Diamond Platnumz ameposti baada ya kuweza kuposti hizo picha zikionyesha kwamba tayari ameshaingia mkataba na amesaini mkataba na grupu kubwa sana la mziki. Tunazungumzia Waina Music Group ambalo linapatikana nchini Marekani, ambalo hili basi huwa linasimamia kazi za wasanii wengine wengine. Lakini pia akazidi kutujuza kabisa ya kwamba vitu vyote ambavyo anavifanya ana uhakika na kitu ambacho anakifanya, na ameweza kutupa udhibitisho, ameweza kutuonyesha kabisa ya kwamba nguvu yake ya pesa iko sehemu gani. Ametuonyesha kwanza huo moja kati ya mkataba ambao ameweza kusign, lakini pia ametuonyesha ni kwa namna gani ambavyo amechukizwa na kupendezwa kabisa na ile rekodi ambayo iliweza kutoka ambayo ina uhakika wowote. Next time bwana, lazima tu Forbes wahakikishe kabisa kwamba wamemgoogle, na yeye ameonyesha kabisa kwamba utajiri wake sio wa kitoto, ni utajiri ambao ana uhakika nao. Na next time wahakikishe kabisa kwamba wakati wanatoa listi yao hiyo ya kipumbavu, basi wahakikishe kabisa kwamba wanaangalia ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz naye is the richest African musician artist. Ndivyo ambavyo wameweza kuelekeza kutoka kwake wa ujumbe kwenda kwa Forbes ili wakae makini sana. E bana, Diamond Platnumz ndivyo ambavyo ameamua this time. Sisi sasa tuko zetu hapa tunasubiri tu tuone itakuwaje. Tunasubiri pia tuone albamu yake, ambako albamu hii itatufanya sisi tuweze kujudge.
Kwamba ni kweli is the real music inside there ama ameamua tu kutuambia? Na tusisahau mkali huyu anazidi kutamba na kibao chake cha hashtag wa, lakini pia kuna Jeje na nyingine nyingi ambazo zinazidi kufanya vizuri sana kwenye industry ambazo zinapelekea watu wengi kuamini kabisa ya kwamba Chuji azeeki, ni simba ambaye anadumu kila siku. Mimi nimekusogezea huo ujumbe, nimekusogezea moja kati ya story ambayo sasa is the big story, is the popping one Instagram, Facebook, lakini pamoja na Twitter, lakini pia kwenye media mbalimbali, kila mmoja basi anaizungumza kwa namna tofauti tofauti. Mimi ni entertainer wako Ania na we call it a day. Bye bye.